Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Ni kujilinda kuanzia nyuma. Mwalimu Robertinho anaanza kujilinda kuanzia juu, ndio maana katika mfumo wake anapenda sana kumtumia Kibu Denis. Kibu Denis ndio miongoni mwa striker ambao wanaongoza kukaba kuanzia juu. Yaani mwalimu Robertinho hapendi timu pinzani ianzishe mashambulizi katika eneo lake. Anaruhusu sana timu pinzani waweze kufanya counter attack. Hicho kinamsaidia yeye kuto kuwapa ufri wa pinzani kwenye kuanzisha mashambulizi yake. Kwa hiyo endapo mpinzani anaanzisha mashambulizi katika eneo lake, anasababishiwa kufanya errors nyingi. Zile errors ndio zinakuta zinakuadhibu. Angalia mbele kuna Junior Otos Baleke, Onana au Miquissone, kuna Ntibazokiza, kuna Kibu Denis. Hao watu wote silaha yao ni kufunga. Hao watu wote wanapoona goli, wanapopata nafasi ni rahisi kufunga. Kwa hiyo mwalimu Robertinho hawezi kuhama katika mfumo, ndio mfumo ambao anaweza kaingia nao leo. Tukija kwa mwalimu wa Singida United Pijimu, yeye ni muumini sana wa mfumo wa 4-4-2. Sitaki kuamini kama naye kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana katika kikosi chake. Tazama ingizo jipya la wachezaji wapya ambao wameingia ndani ya Singida Big Fountain. Namuona kabisa golini atakaa Beno Kakolanya, namba 2 atakaa beki namba 3 ambaye anakuja kwa spidi sana katika nchi yetu. Namuongelea Yaya Mbegu. Namba 3 atakaa Yaya Mbegu, namba 2 atakaa Kevin Kijili. Katikati pale hakutokuwa kuna shida sana katika mabeki pale. Anaweza kakaa Onyango na anaweza kakaa huyu beki Abdalla Majidi Mangalo. Katika mfumo wake wa 4-4-2 pale katikati, winga atacheza Dickson Ambundo, winga atacheza Deus Kaseke, katikati pale atakaa Hassan Kagoma, atakaa Bruno Fernandes. Mbele pale mastreka wawili anaweza kakaa huyu striker wao wa AS Vita, namuongelea Yaya Kazadi, Francis Kazadi, anaweza akasimama na Thomas Ulimwengu au Habibu Kiombo, ambaye Habibu Kiombo msimu uliopita alikopo Simba, msimu huu ameenda kwa mkopo Singida. Kwa hiyo kwa mfumo wa Pijimu ambao anapenda kuutumia ni mfumo ambao anapenda kuibalance timu. Anaibalance timu kivipi? Katika safu ya ushambuliaji, katika safu ya kiungo na katika safu ya mabeki. Huwaga anapenda kuweka ubalance. Japokuwa wanapokuwa wanashambulia ni rahisi sana kumuona Bruno akienda kuongeza namba katika idadi ya washambuliaji wale wawili. Kwa hiyo Singida inapokuwa inashambulia inakuwa inaongeza idadi ya washambuliaji na kuwa na washambuliaji watatu. Ikiwa inashambuliwa inatengeneza mfumo wake wa 4-1-1. 4-4-1-1. Ina maana watu wanne nyuma, watu wanne nyuma, wale mastreka wawili, mmoja anakuwa anarudi katika mstari wa nyuma kusaidia kwenye kukaba. Kwa hiyo kupitia huu usajili na mifumo ambayo anaenda kuitumia walimu, naamini kabisa kutoka kuna mechi nzuri sana. Ubora wa viungo katikati, tunatazama Bruno Fernandes, tunamuona Dickson Ambundo ambaye msimu uliopita alikuwa Yanga, tunamuona Deus Kaseke ambaye mara nyingi sana amekuwa akiwaotea Simba hata msimu uliopita walipokutana katika uwanja wa Singida.